Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amekanusha madai ya ufisadi na wizi wa mali ya umma aliyolimbikiziwa na aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti hiyo Faith Harrison. Waititu anashikilia kuwa madai hayo ni njama ya mahasimu wake wa kisiasa kumharibia sifa na kusambaratisha serikali yake.
Gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amekuwa akizozana sio na naibu wake James Nyoro pekee bali pia maafisa wake katika idara ya fedha.
Nichukue vitu zangu hapo kwa gari.
Unakamatwa kwa nini?
Sijui.
Hali ambayo imelazimu maafisa sita wa fedha kujiuzulu. Hivi majuzi waziri wa fedha katika kaunti Faith Harrison, mkurugenzi wa huduma za uhasibu, naibu wake na mahasibu watatu walijiuzulu wakimkashifu Waititu kwa madai ya usimamizi mbaya na uingiliaji wa kazi yao. Siku ya Alhamisi, Faith Harrison alidai kuwa hujuma hizo za Waititu zinaweza kuiangamiza kaunti hiyo.
If all the public properties have been acquired and transferred to the private individuals, I don't see Kiambu surviving.
Lakini Waititu amekanusha madai hayo na kudai kuwa Harrison ni mwongo.
Wale wanazunguka wakiimba wimbo ati kuna ufisadi, kuna wizi hapa Kiambu. Saa hii wameitishwa ushahidi mpaka wametoroka, siku hizi waonekani.
Faith Harrison alijiuzulu takriban wiki 2 baada ya Waititu kumrejesha katika ofisi yake.
Tuangalie makaratasi yako na tuko tayari kukulipa wewe ambaye una madai ya ukweli, kwa sababu kulingana na Auditor General madai ile inadaiwa hapa Kiambu nusu yake ni ya uongo.
Kwa sasa Waititu anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi kuhusiana na utoaji haramu wa kandarasi za thamani ya shilingi milioni 588 kwake na familia yake. Vincent Odur, NTV.